Ilikuwa ziara yake ya kwanza rasmi kwenye majengo ya mahakama na haswa mahakama ya upeo tangu kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na Rais William Ruto alikuwepo hapa kuhudhuria uzinduzi rasmi wa ripoti ya hali ya mahakama, lakini ni kauli yake iliyoacha maswali mengi kuliko majibu kuhusu msimamo wake unaohusiana na uhuru wa idara ya mahakama, huku kwa upande mmoja akihakikishia msaada wa kifedha wa serikali kudumisha uhuru wa mahakama.
We intend to empower the judiciary and the criminal justice system as required by the Constitution, as well as respect the decisions and orders of the courts as they relate to the executive.
Kwa upande mwingine alionekana kutoa baadhi ya masharti haswa kuhusiana kuongeza makato ya NSSF na wale ambao wamekwepa kulipa kodi.
I want to ask the judiciary to work with us and not to provide any safe haven for the people running away from paying tax. They should not find refuge in the judiciary. They should not find refuge in judicial orders. I want to say, for the avoidance of doubt and on record, that already we have had conversations with the Central Organization of Trade Unions. We have consultations with the Federation of Kenya Employers, except the people in the opposition, that it is necessary to increase our contributions on savings from 200 shillings to 6% of our salaries. Our brothers and sisters in the opposition should wake up to this reality and smell the coffee.
Rais amekuwa na uhusiano wa karibu na majaji wa mahakama tangu mahakama ya upeo ilipodumisha ushindi wake wa urais.
We must all work towards sealing the loopholes of pilferage and leakage in our revenue collection.
None of us, not the president, not I, not those below us, will ever take a telephone and ask you to determine a matter either way or another. That will not happen.
Naibu wa rais akipongeza mahakama kwa kuharamisha mchakato wa BBI.
Everybody was being coerced, everybody was being persecuted, everybody was being bribed, but because we have an independent judiciary, all the way from the High Court to the Court of Appeal to the Supreme Court, the Kenyan state was preserved.
Pia ilikuwa wakati adimu kwa naibu wa rais kukumbuka mara ya mwisho alipotembelea majengo ya mahakama.
Lady Chief Justice, I've been around your courtrooms for a while in different circumstances. And I say that there is God in heaven, that today, in totally different circumstances, I was having tea in the office of the Chief Justice and being taken around by the Deputy Chief Justice.
Wakati akiomba fedha zaidi ili kuendesha mahakama kwa ufanisi, Jaji Mkuu Martha Koome alibaini kuwa mahakama imerekodi kesi 400,000 zilizowasilishwa katika mwaka mmoja uliopita.
We also urgently need to put up a modern Supreme Court building to house the Supreme Court and the administrative headquarters of the judiciary. Your Excellency, we also need a Court of Appeal building to manage the expanded needs of the court and the Kenya Judiciary Academy.
Chris Dairo, KTN News, Nairobi.